Mume wangu, kuna kitu mimi nataka nikuulize, ila utanisamee kama nitakuwa nakosea. Kwenye hii himaya ya Ndago kuna vifo ambavyo vinaendelea, na ikiwa kama wewe ni mlinzi wa chifu, ina maana huna taarifa zozote?
Mke wangu, nimekusikiliza muda mrefu sana na sina budi kukujibu maswali yako yote. Hata mimi mwenyewe nashangazwa sana na vitendo ambavyo vinaendelea katika himaya hii ya Ndago. Na kitu ambacho ukijui, mimi sasa hivi nimebadilishwa kitengo kutoka kuwa mlinzi wa chifu mpaka kuwa mlinzi wa muona, na sina uhakika kama chifu hizo taarifa ambazo unanigea sasa hivi kwamba amezipata. Kwa hiyo ninachokuomba mke wangu, chunga mdomo wako. Ukitaka usalama wangu pamoja na wewe, usivujishe hizi siri kwa mtu yoyote.
Sawa mume wangu, nimekuelewa na ninakuahidi sitomwambia mtu yoyote yule.
Mimi acha niwe kazini.
Sawa mume wangu, kazi njema.
Sawa, naomba salama.
Mpola.
Nziza.
Rumela, mbona uko na haraka sana? Vipi huko utokako kwema?
Ndugu yangu Mwinuka, we acha. Hima yetu ya Ndagwe imebadilika sana.
Unamaanisha nini?
Mwinuka, nimeona mauaji ya rafiki yangu Shunu kule mtoni, amefariki. Lakini kabla hajafariki aliniambia kwamba ameona mauaji ya watu wawili, na akasema atafikisha hii taarifa kwa Chifu Limba Limba. Sasa na yeye Shunu ndo kashafariki, nifikishe mimi kwa Chifu Limba.
Sasa kama matatizo haya yanatokea katika himaya hii, unashauri tufanye kitu gani?
Ndugu yangu, mimi nimeona bora nikafikisha hii taarifa mimi mwenyewe kwa Chifu Limba Limba.
Alonda, kuna taarifa mbaya kwenye himaya. Wanahimaya wanakufa, na kila aliyekufa na kidonda shingoni, na inavyosemekana anayefanya vile ni muone.
Hii mbaya, hii ni mbaya sana.
Itatusaidia sana, kwa sababu Limba akisikia vile hawezi kunyamaza. Lazima kutakuwa na migogoro baina yao, na sisi tutatumia njia hiyo hiyo kufanikisha mipango yetu.
Una maneno mazuri sana ya kumpa mtu ujasiri. Kama nikifanikiwa kuwa mtawala, nitakupa nafasi nzuri kwenye utawala wangu.
Hivi
Mama, Kidawa ametupotea na hatujui kaenda wapi.
Ni kweli mwanangu, hata mimi nina wasiwasi, lakini naamini Kidawa ni binti jasiri sana. Pia naamini mizimu ya Ndago itamfikisha salama na hatimaye tutakutana naye himaya ya pili. Naomba ondoa wasiwasi, na pia naomba tuondoke kwa sababu maisha yetu yako hatarini.
Mpola.
Malkia wangu, umetoka wapi saizi?
Devo, unajua naumia sana ndani ya moyo wangu kuhusu utawala unaoongoza. Sasa basi, nitaka nianzishe kikosi kazi ambacho ni hatari sana. Sawa? Je, utakuwa tayari kuungana na mimi kuimarisha hicho kikosi?
Kiukweli Kialumene, hujakosea kuniuliza wala hujakosea kusema. Kiukweli mimi mwenyewe nimechoka na utawala mauaji haya. Kwa hiyo niko tayari kushirikiana na wewe bega kwa bega.
Safi sana. Nimefurahi sana kumpata kijana jasiri kama wewe. Sasa basi, tabii tuongozane pamoja, ukaone na makamanda wenzio kule, ili tuingie kazini pamoja. Tuko pamoja, twende tuongozane.
We Lumela, mbona mbio mbio hivyo, unaelekea wapi?
Mpola.
Zinza.
Zinza,
Niko na taarifa nataka nimpelekee Chifu Limba Limba. Kuna mauaji yametokea kwenye himaya yetu.
unaweza kurudi ulikotoka. Hizo taarifa nitafikishia mimi mwenyewe.
Hii kwamba nifikishe mimi mwenyewe.
Nimesema unaweza kurudi ulikotoka. Hizo taarifa nitafikishia mimi mwenyewe.
Sawa.
Sasa naanza kuamini maneno ulioniambia kuhusu mauaji yanayoendelea kwenye himaya hii, lakini hawezi kunikatisha tamaa wala kunirudisha nyuma kwa kile ambacho nishakipanga. Nitasonga mbele. Kyalumwene, hebu niambie ulichokileta.
Binti wa chifu, wale vijana ulioniagiza wakakamavu, majasiri, wanaojituma katika kazi, nimekuletea ndio hawa hapa kama unavyoona.
Sasa naona ndoto za babangu zinaenda kutimia. Hivyo basi, nawaomba wanahimaya ya Ndago tuunganishe nguvu yetu kwa pamoja ili tuweze kupindua utawala wa Chifu Limba wa Limba.
Mwalimu.
Sasa naona mipango yetu inaenda kufanikiwa.
Lakini tunapaswa kuwa makini na hawa wanaimani, kwa sababu sina imani nao kabisa. Hasa hasa huyo mlinzi wako anapajua unapoishi, wakati wewe hujui anapoishi. Nina wasiwasi naye.
Kuna mauaji ya mwanaimaya Shunu yaliyotokea kwenye himaya hii ya Ndago, na mauaji hayo yametokea baada ya Shunu kutoka kwako. Nahitaji majibu hayo.
Swali zuri sana. Unajiita Lunda, binti wa chifu? Safi.
Benga wingela bamayo mbokelagi. Ah, benga wingela bamayo mbokelagi. Ah, tulagi pondo bamayo tulagi pondo. Ah, tulagi pondo bamayo tulagi pondo. Ah, omwenga wingela bamayo mbokelagi. Ah, tulagi pondo. Ah, tulagi pondo. Tulagi pondo. Mwana wingwe alingela. Tulagi pondo bamayo tulagi pondo. Ah,
Hapa maeneo ulipo sio salama. Kule nimemwona mwanaimaya kafariki, alafu hapa kang'atwa na mnyama. Lakini angekuwa mnyama si angemtafuna au kumvutia polini na sio kumwacha njiani.
Wapi hapo?
Kule njia ya mto mkubwa. Shunu, wewe si ni mwanaume wewe?
Mimi mwanaume kabisa kweli kweli. Nakula ugali, sijatolewa makende.
Umbea wanawake na sio wanaume.
Hapo mimi hata sijafanya hata umbea wote.
Inakuwaje zile taarifa zimefika kwa chifu? Kama sio wewe ni nani? Umbea ni wanawake na sio wanaume.
Mimi niliona wewe unachelewa kupeleka, nikaamua mimi nifikishe kama mwanaume haraka sana.
Sikia, kweli Shunu amekufa, lakini mauaji yake mimi sihusiki hata kidogo. Unamjua Nondo? Sasa Nondo ndo aliyemuua, lakini mimi mauaji yake mimi sihusiki hata kidogo.
Inawezekana vipi mtu ambaye alishakufa na akasababisha mauaji ndani ya himaya hii ya Ndago? Sidhani kama kitu kama hicho kinawezekana. Lakini basi mauaji yote ambayo yanaendelea ndani ya himaya hii ya Ndago, ambaye anatumiwa na mauaji hayo ni wewe kama muona. Hivyo basi jisafishe.
Mpola, mke mtarajiwa wa chifu Limba wa Limba.
Zinza,
Chifu anakuhitaji, ana mazungumzo muhimu sana na wewe.
kwa sasa sina muda, labda kwa wakati mwingine.
Ungeenda kumsikiliza walau hata kidogo, ujue nini madhumuni ya wito huu.
Nishasema sina muda, labda kwa wakati mwingine.
Mlikuwa mnazungumzia kuhusu nini?
Limba ananiita, alikuwa na mazungumzo na mimi, lakini nimemkatalia.
Vizuri sana. Umefanya vizuri kutokwenda. Na kitu cha kukushauri.